Hujambo na karibu. Mgogoro unaoendelea katika Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Palestina, umesababisha madhara makubwa kwa watu na miundombinu, huku ikionekana kuongezeka hadi mataifa mengine. Katika ukanda wa Gaza, Israeli imeendelea na mashambulizi yake dhidi ya Hamas tangu mwaka jana Oktoba, huku vikosi vya Hezbollah kutoka Lebanon vikiingilia vita hivi kwa kile wanachosema ni mshikamano wa Wapalestina. Mapigano yamepanuka hadi Lebanon Kusini, ambapo vikosi vya Israeli vimeendesha mashambulizi makubwa yakiwemo kwenye mji mkuu Beirut. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na vifo vya raia wengi, huku zaidi ya watu milioni 1.4 wakiwa wamekimbia makazi yao nchini Lebanon. Aidha, kaskazini mwa Israeli, takriban watu 96,000 wamelazimika kuhama makazi yao. Katika Gaza, hali ni mbaya zaidi, ambapo mashambulizi ya mara kwa mara yameacha maelfu ya watu wakiwa wamefariki na mamilioni bila makazi na huduma za msingi kama maji, umeme na huduma za afya. Huku hali ikizidi kuwa mbaya, kumekuwa na juhudi za kidiplomasia kutafuta suluhu. Nchini Lebanon, mapigano yamefikia hatua ambapo makubaliano ya kusitisha vita yanatarajiwa kutekelezwa. Makubaliano haya yameanzishwa kwa msaada wa Marekani na Ufaransa, yakiwa ni lengo la kuzuia mashambulizi kutoka pande zote mbili, kudhibiti shughuli za kijeshi katika maeneo ya kusini mwa Lebanon. Katika kiwango cha kimataifa, vita hivi vimezua mjadala mpana kuhusu mwelekeo wa sera za nchi za Magharibi, hususan Marekani katika Mashariki ya Kati. Wakosoaji wanahoji uwezo wa mikakati ya sasa ya kijeshi kutatua mzozo huu wa muda mrefu bila kuathiri zaidi raia wa kawaida. Kwa sasa, hali bado ni tete, huku pande zote zikisubiri kuona iwapo mpango wa kusitisha vita utatekelezwa kikamilifu. Ingawa kuna matumaini ya kusitisha mapigano, hali ya maisha ya watu walioathirika bado ni changamoto kubwa. Wengi wanahitaji misaada ya kibinadamu kwa dharura, na suluhu la kudumu la mzozo huu linaonekana kuwa gumu zaidi kutokana na historia ndefu ya kutoaminiana kati ya pande zinazohusika. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.